Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Si wengine unazungumzia hawa ni wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda tofauti kwa wananchi Young Africans, ukiweza kushuhudia mambo ambavyo yanawaandama wananchi juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa katika kesi ambayo wako nayo, kesi nzito kwelikweli ambayo wapinzani wao ambao ni Simba Sport Club ndio wanaokuwa namba moja katika shauri hili, kwani wao ndio waliokwenda kuweza kulipeleka shauri hili katika kamati ya hadhi za wachezaji pale TFF Karume, Dar es Salaam, ambapo lengo kuu ni nini? Ndio mpaka sasa kila mmoja anakuwa anajiuliza na majibu yake, na nini sababu utakwenda kujua kila kitu na vipi amefikiaje maamuzi. Je, Young Africans kukatwa alama 10, je, ni kweli na itawezekana? Basi majibu yote mimi niko nayo hapa, nimekusogezea kila kitu, utakwenda kujua kinachoendelea na ilipofikia na kile ambacho kinachokwenda kutizamiwa kwamba ni yale ambayo yanahitajika kufanyika yatafanyika. Haya yote na mengine mengi utakwenda kuyajua katika taarifa hii, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kunako kikosi cha klabu ya soka, si wengine wanazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu. Bana, klabu ya soka ya Young Africans ambayo kwa sasa wana kesi ya kujibu kunako shirikisho la soka la Tanzania TFF juu ya madai ya klabu ya soka ya Simba Sport Club kuhusiana na mchezaji Damaro Camara, ambapo kila mmoja alikwenda kushuhudia namna ambavyo kile kilichotokea, ambapo klabu ya soka ya Young Africans wenyewe wanaelezwa kwamba kile ambacho kilichotokea inaelezwa kwamba akikuwa sawa na wanastahili kuweza akatwa alama. Hapa anazungumzia 10 kutokana na kumchezesha Damaro kwa mujibu wa taarifa ambapo inaeleza ambapo shauri la Simba dhidi ya Damaro ambalo lilikuwa limepangwa kusikilizwa tarehe 2 ya mwezi huu ambao ni wanne, ofisi za TFF Karume Ilala jijini Dar es Salaam saa 5 asubuhi, ambapo bila shaka hii kesi inasakwa kwa tochi. Ndugu zangu, ngoja tusubiri, ambapo kile kinachoendelea ni kwamba Damaro kuigharimu Yanga kukatwa pointi takriban 10 au zaidi, kwa sababu mpango wa Simba ulikuwa wazi, ambapo kila mmoja alikwenda kushuhudia klabu ya soka ya Simba ikiweza kuhitaji kuweza kuona Young Africans wanakatwa hizo alama ambazo zinaelezwa kwamba ndio za kumchezesha Damaro. Kwa kifupi ya kwamba kesi ya Damaro ambayo ni klabu ya soka ya Simba ndio ilikwenda kufungua ikilalamika kwamba Young Africans wanamtumia Damaro kimakosa, ambapo Damaro anasomeka FIFA kwamba ni Mguinea, lakini TFF anasomeka kama Mtanzania. Simba wenyewe wanasema ya kwamba wakishindwa hapa wataenda kasi ili kuweza Kupinga hiki ambacho kinachotokea, ambapo wanasema Damaro hajasajiliwa kihalali, ambapo ni raia wa Guinea, ambapo hili ndio linazidi sasa kuibua hisia kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwa kile ambacho kinachoendelea. Lakini mwanasheria anasema ya kwamba Yanga hawahusiki kwenye hili. Anasema ya kwamba kifupi, mwanasheria anasema amefika kwenye kesi ya Yanga ipi, na kama Yanga hawajatokea, kwani Yanga wanahusika nini kwenye hili sakata la mchezaji Mohamed Damaro mpaka mseme kwamba Yanga hawajatokea au mchezaji yeye anahusika nini? Klabu ya Yanga hahusiki kwa sababu walimsajili mchezaji akiwa tayari ni mzawa. Sasa mnawaita Yanga kwenye kesi ipi? Kwani wao ndio wamembadilisha uraia huyu mchezaji? Kama ni kesi ni baina ya Simba Sport Club na TFF pamoja na watu walimsajili mchezaji kwa pasipoti ya Tanzania, na ndiyo maana Yanga wala mchezaji hawana muda wa kuhudhuria kikao cha aina yoyote. Unaona bana, Na hii ndio issue ambayo inayoendelea kwa sasa. Kumekuwepo na mvutano kwenye hili ambapo watu wanasahau ya kwamba huyu Damaro wakati Simba Sport Club anaondolewa msimu uliopita kwenye kombe la FA kwa kichapo cha bao 3-0 na Singida Black Stars. Damaro alicheza mchezo ule na alikuwa akicheza kama mchezaji mzawa. Sasa pengine klabu ya soka ya Simba inapaswa kwenda kulalamika kuanzia pale kwa sababu waliondolewa kwenye michuano hiyo na Damaro alicheza kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kama ni hivyo basi mchezo ule na wenyewe unapaswa kuwa batili kwa kile ambacho kilichotokea. Lakini Damaro ikumbuke kwamba alibadili uraia wake akiwa Singida Black Stars. Hivyo basi kinachoendelea kwa sasa ni kama vile Simba Sport Club wanafungua kesi ambayo hawajui inawahusu nini na wamshtaki nani, kwa sababu Young Africans yeye amekwenda kumsajili mchezaji akihesabika kwamba ni mchezaji ambaye ni raia wa Tanzania, na hata katika klabu ambayo waliotoka walimchukua kama raia wa Tanzania. Sasa kazi ambayo wanaopaswa Simba kwenda kulalamika, wanapaswa kwenda kulalamika na Singida Black Stars kwa kile ambacho wanachokihisi. Lakini pia mamlaka yenyewe kama TFF, kama wao watakuwa kuna changamoto ya kimakosa, basi wao ndio wanapaswa kuweza kuwajibika. Kwa hiyo kikao kwa Young Africans sio muhimu kwa sababu kile ambacho kinachoonekana ni kama ni hoja ambazo zisizokuwa na mantiki kwa wananchi Young Africans, kwa sababu mchezaji amekuja kwao tayari ameshaweza kubadilisha uraia. Kwa hiyo kinachosubiria kwa sasa ni kuweza kuona namna gani ambavyo sakata hili linakwenda kuchukua sura mpya, ambapo tarehe 2 ambayo ndiyo itakayotolewa maamuzi ya kile ambacho kimeweza kujiri. Wewe unadhani Damaro anastahili kuendelea kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania kama Mtanzania, ama ndio hoja za Simba zina mashiko kwamba Damaro ni Mguinea? Weka maoni yako hapo chini katika